Mtumishi wa Mungu Minister GUC ametoa neno leo kwenye mtandao wake wa kijamii, akizungumza na watumishi wa Mungu ama wenye huduma mbalimbali. Twende tukamtazame kwanza, alafu nitarejea na hii habari yake kwenda kuzungumza machache mawili matatu.
This life is beyond physical, and we must understand the urgency on ground. God banks on us to wake up, to focus, to pray, to intercede, to love, to gather his saints, to refocus people's attention to the cross, because there is no time. And with the love of the Father wrapped in your heart, you must feel this burning desire to reach out to souls. More than your ambitions, more than your desires, to reach out to people, to bless lives, to win souls, to heal the sick, to encourage the brokenhearted, and to help others who are weak. It's important that we exude this personality in us, the personality inspired by the Holy Ghost. There is no time. A time will come when no man will walk. I'm talking to you and I'm talking to myself. There is so much demand on us. There is so much work to do. There is so much God has implanted inside of us. And we must utilize everything God has given to us.
Naam, ni ujumbe huo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Minister GUC. Anakuambia kuna muda utafika hamna mtu ambaye ataweza kukifanya kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani yake. Wewe kijana, wewe mhubiri, wewe ambaye ni mhudumu, ni mwinjilisti ama unafanya huduma yoyote kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tumia wakati ambao uko nao sasa. Fanya vizuri kwa sababu wakati huu ni wakati ambao unao wa kufanya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Siku moja utadaiwa ile huduma ambayo iko ndani yako. Siku moja utatakiwa kufanya kile ambacho utadaiwa ama utaulizwa juu ya kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Mtu yeyote, kuna kitu ambacho Mungu alikusudia ama alikukusudia wewe kukuleta ulimwenguni, na kuna impact na mtu fulani. Inawezekana huduma yako hujajua ni namna gani ya kuitumia, lakini tambua kwamba huduma ambayo iko ndani yako ina impact juu ya mtu fulani. You never know, kuna mtu ambaye anaanguka leo ama kuna mtu anapotea leo ni kwa sababu tu haujaamua kuifanyia kazi huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Minister GUC leo anatukumbusha kwamba wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, wewe ambaye ni mwimbaji na una huduma ama karama yoyote ndani yako, ifanyie kazi, kwa sababu upo wakati utashindwa kufanya, upo wakati utashindwa kuzungumza, upo wakati utashindwa kusimama na kuongea ama kuzungumza na watu ambao watatamani kufanya hivyo.